Naam, unaweza pia kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama Apple Store ili utupate, na tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Rais Dr. John Magufuli ameitaka mamlaka ya usimamizi wa mazingira NEMC kutokuwa kikwazo kwa wawekezaji wanaotaka kufungua viwanda nchini na kuagiza kuruhusu viwanda kufunguliwa na taratibu za ukaguzi zifuate baadaye. Rais Magufuli ametoa maagizo hayo Ikulu Dar es Salaam alipokuwa anawaapisha Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira George Simbachawene na Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, na kueleza kuwa anataka kuona kazi zinazotokana na fedha zinazotengwa kwa ajili ya mazingira.
Hussein Mohamed Bashe, na apa kwamba
nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ikulu jijini Dar es Salaam, wateule wawili wa Rais Magufuli wakiidhinishwa kwa ajili ya kuanza majukumu yao mapya katika wizara mbili tofauti, ikiwa ni siku moja baada ya uteuzi wao.
Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili.
Viongozi hawa pia wakala kiapo cha maadili, ambapo sasa Waziri Simbachawene anarejea tena kwenye baraza la mawaziri ikiwa ni zaidi ya miaka miwili tangu alipoondolewa, huku Waziri Bashe ikiwa ni mara ya kwanza kuingia katika baraza hilo. Baada ya taratibu zote kukamilika, wateule hawa wakapewa nafasi ya kuzungumza na kuainisha kazi walionayo mbele yao.
Mito inakauka, mabwawa yanakauka, lakini fedha zinazotajwa kuingia katika nchi ni nyingi, lakini hazitatui matatizo na yanaendelea. Tutajitahidi na mimi nitoe mawazo yangu ya namna gani tuweze kwenda.
Ninafahamu kwamba kilimo ni biashara, ninafahamu kwamba kilimo ni maisha, ninafahamu kwamba uchumi wa nchi hii ambayo imekuwa ni ndoto yako kila siku kujenga uchumi wa viwanda, ni lazima wakulima wawe na uwezo, ni lazima tuwatendee haki wakulima.
Ukawadia wasaa wa Rais Magufuli kutoa neno lake kwa wateule wake, na ndipo alipoanza na suala la fedha za mazingira na utendaji wa NEMC.
Pasiwe na ucheleweshaji wa kutoa vibali vya NEMC kwa viwanda vyetu. Sisi tunataka kuwa na viwanda vya kutosha, na wawekezaji wasicheleweshwe kuwekeza kwa sababu ya vibali vya NEMC. Ikiwezekana wawekeze kwanza, vibali vya NEMC vitakuja baadaye.
Lakini pia Rais Magufuli akaonyesha kutovutiwa sana na utendaji wa Wizara ya Kilimo na hivyo kutoa maagizo kadha.
Sekta ya kilimo ina changamoto nyingi, ina wizi pia mwingi. Ninafahamu changamoto inazozipata, kwa mfano bodi ya sukari inafanya kazi nzuri sana, lakini inapigwa vita sana, na nilikuwa nasubiri tu waziri aivunje na yeye angekipata cha mtema kuni, lakini hajaivunja. Nataka nieleze ukweli. Kwa hiyo haya yote na mengine nendeni mkayasimamie.
Rais Dr. Magufuli amefanya mabadiliko hayo madogo kwenye baraza la mawaziri mwishoni mwa wiki iliyopita, ambapo ametengua uteuzi wa January Makamba na sasa nafasi yake imechukuliwa na Simbachawene, huku Bashe akijaza nafasi iliyoachwa wazi na Innocent Bashungwa.
Mamlaka ya usimamizi wa mazingira NEMC imekiri matumizi ya mifuko mbadala haitumiki kwa 100% katika mkoa wa Dar es Salaam na baadhi ya mikoa ya Kusini, kwani kumekuwa na baadhi ya wanaotumia mifuko ya plastiki na wengine wanaingiza kinyemela. NEMC imekiri kadhia kubwa bado ipo kwenye kutenganisha matumizi ya vifungashio na vibebeo, hivyo kukwaza utekelezaji kamili wa marufuku ya mifuko ya plastiki hapa nchini. Sheila Mkumba anaeleza zaidi.
Tanzania kwa sasa inatumia mifuko mbadala baada ya marufuku ya plastiki kuanza mwanzoni mwa mwezi Juni, ambapo sasa ni wastani wa mwezi mmoja na nusu imeshapita, huku wengine wakionekana kuanza kuzoea hali hiyo. Kutokana na katazo hilo, kuliibuka kampeni za uhamasishaji wa matumizi ya mifuko, kisha kufuatiwa uundaji wa kanuni kwa wote ambao wangekiuka, na hapa mkurugenzi mkuu wa NEMC anaeleza hali ilivyo sasa.
Kuna mikoa ambayo tunaweza tukasema ni 100% kabisa. Inategemea na ukanda gani ambao tupo. Sisi NEMC tuna kanda 7 ambazo sasa hivi zipo zinaratibu zoezi zima la matumizi La katazo la matumizi ya plastiki. Changamoto kubwa sana zipo kwenye mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya kaskazini na mikoa ya nyanda za juu kusini. Hivi ninavyozungumza kulikuwa na karibu zaidi ya tani 11 ambazo zilikamatwa mpakani zikiingizwa kutoka Zambia za vifungashio ambavyo havijakidhi viwango. Sasa kwa jinsi hiyo sisi NEMC tunachukua hatua kwanza ya kumkamata au kumshtaki huyo mtu ambaye amevunja sheria, lakini vile vile ile mali kama ni mali ambayo imeingia isivyo halali na haijakidhi viwango, ni mawili: mwenye mali arudi nayo alikotoka au tuikamate iwe ni mali ya serikali.
Mhandisi Mafwega hakusita kueleza changamoto anazokabiliana nazo kwa sasa.
Tumegundua kwamba sasa hivi changamoto tulio nayo, kuna mifuko mingi vile vile ya non-woven ambayo iko chini ya viwango inaingizwa kwa wingi sana, hasa katika mipaka ya Kilimanjaro na Arusha. Na mpaka ninapozungumza hivi tuna timu ya NEMC wakishirikiana pamoja na TBS pamoja na wajumbe wengine wa kikosi kazi kama TRA na uhamiaji kuhakikisha kwamba mifuko ambayo iko chini ya viwango hairuhusiwi kuingia hapa nchini.
Nimezungumza na baadhi ya wafanyabiashara lakini pia watumiaji ambao wamekuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na matumizi ya mifuko mbadala.
Kibiashara hii mifuko hii biashara imefanyaje? Imeshuka, ni tofauti na mfuko wa lambo. Kwa sababu Watanzania sasa hivi washaona kwamba kununua mfuko kila siku ni tatizo. Kwa hiyo mkuta mtu anatembea na mfuko, ni mwingine anaamua kabisa abebe bidhaa zake mkononi aende nazo nyumbani kama mida ya usiku, hakuna atakayemuona.
Mifuko tumeizoea ni mizuri, ila bei bado ipo juu sana.
Juni mosi mwaka huu Tanzania ilianza rasmi matumizi ya mifuko mbadala na kuachana na mifuko ya plastiki baada ya agizo la serikali. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi ameelezea kutofurahishwa na kitendo kilichofanywa na aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba kutumia picha yake katika mitandao ya kijamii muda mfupi baada ya uteuzi wake kutenguliwa na Rais Magufuli. Mzee Mwinyi amesema picha iliyotumiwa na January Makamba katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha yeye ameketi na January Makamba wakicheka muda mfupi baada ya kuondolewa kwenye nafasi ya uwaziri imemkwaza kutokana na kutumiwa katika mazingira na wakati usiostahili. Tupate taarifa zaidi.
Mzee Mwinyi anasema picha hiyo ilipigwa zamani wakati January Makamba alipomtembelea kwa ajili ya kupata uzoefu wake, kwa kuwa naye aliwahi kuwa waziri wa muungano na mazingira, na pia alikwenda kumwomba aandike dibaji katika kitabu chake.
Kwa kweli sikuipenda. Sikupenda kuona picha namna ile katika mazingira haya. Picha namna ile ni za kawaida. Maana watu wengi wanakuja kuniona hapa tunazungumza, sasa basi tupate nini? Kitabu kile ukumbusho. Ukumbusho umefanya sana kwa mtu mmoja mmoja, kwa watu wengi, kwa watu wengi sana. Lakini sikustaajabu. Nimestaajabu wakati kwa ikawa sawa. Kijana yule kaandika kitabu, kaniomba niandike dibaji, kana kumbukia vyema. Yumkin katika occasion hiyo kuniomba kufanya hiyo au kunishukuru kwa nini ulifanya hiko kwa hilo. Inaweza kuwa maana sijui imepigwa lini. Sikupenda mazingira, sikupenda.
Pia amezungumza kwa mara ya kwanza kuhusu waraka ulioandikwa na makatibu wakuu wastaafu Abdulrahman Kinana na Yusuf Makamba kwenda kwa baraza la viongozi wastaafu kwa kusema kuwa hatua hiyo ni utoto na kupongeza majibu yaliyotolewa na katibu wa baraza hilo Mzee Pius Msekwa.
Kwa kweli haya mambo hayakunitisha. Nimeona mambo ya kitoto. No, mambo ya kitoto. Kwa sababu kama mambo jambo kubwa kama hili lina njia zake. Lina njia zake na tumefika sisi hapa katika nafasi hizi kutokana na uzoefu tulionao, umri tulionao na tulioyapitia huko nyuma tuliyoyaona, na kubwa zaidi kuliko yote katiba yetu inasema nini? Mambo anavyoyadhibiti Bwana Msekwa. Tumeona ni sawa sawa.
Rais huyo mstaafu wa awamu ya pili Amerejelea kauli yake ya kuwataka Watanzania kuunga mkono jitihada za kuleta maendeleo kwa wananchi zinazofanywa na rais aliyoko madarakani Dr. John Magufuli.
Nimefurahi sana na mwenzetu huyu anavyoifanya nchi. Nchi ilikuwa masikini, leo tuna ndege 8. Tungezinunua nini? Tungezinunua lini hizi? Nasema tungezinunua lini? Maendeleo haya yaliyo hapa tungefanya kwa miaka mitatu kweli tungeweza kufanya mambo. Mbona hatukuweza kufanya huko tunakotokea? Mwalimu hapana shaka masuala yake mengine. Yeye kakuta shamba tupu, akaanza kujaza jaza. Sio tu wajibu kuendeleza. Kila mmoja kaendeleza kwa juhudi yake. Lakini huyu bwana spidi yake kuendeleza kubwa mno. Mimi na appreciate.
Ni Rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu iliyopewa mamlaka ya kusikiliza kesi za mauaji imeelezwa mtoto Naomi John mwenye umri wa miaka 7 alifanyiwa ukatili uliopitiliza na bibi yake hadi kusababisha kifo chake. Sergeant Mgeni amedai mbele ya msajili Pamela Mazengo alipokuwa akitoa ushahidi dhidi ya mshtakiwa Esther Limo ambaye anatuhumiwa kumuua mjukuu wake Naomi Machi 25 mwaka 2017. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Akiongozwa na wakili Cecilia Mkonongo wakati wa kutoa ushahidi wake, Sergeant Mgeni amedai Machi 25 mwaka 2017 alipigiwa simu na mkuu wake wa upelelezi Mbagala akimwarifu juu ya tukio la mauaji maeneo ya Tangoma Kigamboni na kumtaka alifuatilie. Amedai baada ya taarifa hiyo alifika katika eneo la tukio akiwa ameongozana na mtoto wake Victoria pamoja na askari Aloisi, ambapo baada ya kufika aliwakuta vijana wawili, mmoja alionekana kuwa na umri wa miaka 7 na mwingine mwenye umri kati ya 13 hadi 14. Hata hivyo, amedai kuwa kati ya watoto waliowakuta katika eneo hilo, yule wa miaka 7 alikuwa na makovu katika sehemu mbalimbali za mwili wake, jambo ambalo lilimsukuma kuuliza kilichosababisha hali ile. Ndipo akajibu kuwa mama yake mdogo anampiga na fimbo, majibu yaliyomsababisha kubaini hata aliyekufa alifanyiwa ukatili unaofanana na huo, tofauti tu yeye hakufa. Koplo Joyce ni miongoni mwa mashahidi katika kesi hiyo ambaye amedai kuwa aliitwa katika hospitali ya Temeke baada ya kupata taarifa kuna mtoto aliyefikishwa pale akiwa kwenye hali mbaya, na daktari aliyempokea alibaini kuwa mtoto yule tayari amefariki huku katika mwili wake kukiwa na majeraha. Amedai kuwa mshtakiwa alipohojiwa kuhusu majeraha hayo alijibu kuwa anampiga pale ambapo anakosea kutokana na utukutu wake. Hatua hiyo ilimsukuma Koplo Joyce kuendelea kuwahoji watu waliofuatana na bibi wa marehemu kuwa vitendo hivyo vya kikatili alivyokuwa anafanyiwa Naomi hawakuviona. Walijibu kuwa wanaviona, ila hakuweza kuzungumza kwa sababu huyo mama ni mkali zaidi. Baada ya ushahidi wa mashahidi wote, kesi hiyo ikaahirishwa hadi Julai 23 ya mwaka huu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Waziri wa fedha wa Kenya Henry Rotich amejisalimisha polisi baada ya mkuu wa mashtaka kuamuru polisi wamkamate kwa tuhuma za rushwa. Rotich anatuhumiwa kukiuka taratibu za ununuzi wakati wa kutoa kandarasi yenye thamani ya zaidi ya dola za Marekani milioni 450 kwa kampuni ya Kitaliano CMC di Ravenna kwa ujenzi wa mabwawa mawili. Tupate taarifa kamili.
Ni tukio la tuhuma za ufisadi linaloitikisa nchi ya Kenya hivi sasa. Mnamo Machi mwaka huu, Waziri Rotich alikana kufanya makosa yoyote kupitia tangazo refu lililochapishwa gazetini. Kampuni ya Kiitaliano pia imekana tuhuma zinazoikabili. Mkurugenzi wa mashtaka Nurdin Haji pia anachunguza utoaji wa zabuni ambayo thamani yake imezidi kwa dola za Kimarekani milioni 170 kutoka mkataba wa awali. Haji amedai kuwa mchakato wa wazo zima, ununuzi na malipo ya fedha za mradi wa mabwawa uligubikwa na ukiukwaji mkubwa wa sheria.
It is instructive to note that the national prosecution policy requires the evidential test to be met before the public interest can be considered.
Ni muhimu kuzingatia kuwa sera ya taifa ya mashtaka inahitaji kuwepo ushahidi wa kutosha kabla ya kuzingatia maslahi ya umma. Kwa hiyo, kwa kuzingatia kigezo cha ushahidi, ni lazima kuzingatia taarifa na ushahidi uliopatikana na kufika kwa mwendesha mashtaka.
Therefore, in applying the evidential test, one must consider all the evidence and information available to the prosecutor. And in concluding that it is in the public interest to prosecute these cases, I have considered that such infractions are crimes against Mwananchi, individually and collectively, and the decision to prosecute is in line with safeguarding the public good.
Na katika kuhitimisha kwamba kuendesha kesi hii kunakidhi maslahi ya umma, nimezingatia kuwa matendo haya ni uhalifu dhidi ya wananchi mmoja mmoja na kwa pamoja, na uamuzi wa kuendesha mashtaka unazingatia kulinda maslahi ya umma. Uamuzi huu Umefanyika kwa weledi, ni huru, bila msukumo wa nje kisiasa au masuala mengine.
This decision has been made professionally, independently, devoid of any external influence, political consideration, or any other extraneous matters.
Kutokana na hali hiyo, mkurugenzi huyo wa mashtaka ametoa amri kwa polisi kuwakamata watu wengine zaidi ya 20 wanaotuhumiwa kuhusika katika mkataba huo, wakiwemo maofisa waandamizi wa serikali na wakurugenzi wa kampuni ya SMC de Ravenna.
I have today directed the DCI to effect the arrest and immediate arraignment before court of the accused persons named below herein.
Leo nimemwagiza mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai kuwakamata tayari kwa kuwafikisha mahakamani watuhumiwa wafuatao: Mosi, Henry Rotich, waziri wa fedha; Kamau Thugge, katibu mkuu wa hazina; Dr.
1. Henry Kiplagat Rotich, Cabinet Secretary, National Treasury. Kamau Thugge, Principal Secretary, National Treasury. Dr. Susan Jemutai Koech, Principal Secretary, Ministry of East African Community.
Susan Koech, katibu mkuu Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki; David Kimosop, mkurugenzi mtendaji wa KO Development Authority; Kennedy Nyachiro, mchumi mkuu wa hazina; Jackson Kinyanjui, mkurugenzi wa rasilimali hazina; Titus Murithi, mkuu wa mashirika ya umma na Paul Poseli, mkurugenzi wa CMC de Ravenna.
David Kipchumba Kimosop, Managing Director, Kerio Valley Development Authority. Kennedy Nyakundi Nyachiro, Chief Economist and Head of Europe 2 Division, National Treasury. Jackson Njau Kinyanjui, Director, Resource Mobilization Department, National Treasury. Titus Murithi, Inspector General of State Corporations. Paolo Porcelli, Director, CMC de Ravenna.
Mapema mwaka huu vyombo mbalimbali vya habari nchini Kenya viliripoti kuwa nyaraka zilizohusika kwenye uchunguzi zilionyesha ununuzi wa vitu ambavyo havikuonesha mantiki ya mradi wa mabwawa. Florian Kaijage, Azam News.
Naam, hivi sasa naongea moja kwa moja na wakili wa Mahakama Kuu Kenya, Dr. Alutalala Mukhwana. Dr., habari za wakati huu?
Si jambo kakangu, ni mzima, sina neno, labda Tanzania.
Tanzania kwema. Kwanza tufahamu Wakenya wamepokeaje jambo hili?
Asante kaka, kwa kweli ni vigumu kutathmini kwa ujumla na kwa uhakika walivyolipokea hili jambo, kwa sababu hii si mara ya kwanza sakata za rushwa kuwa zimefika katika kipimo kilichofikiwa leo. Lakini kwa ujumla ni kwamba kuna wale wanaoona kwamba Rais Kenyatta sasa kaamua kulivalia njuga hili swala zima la ufisadi, na wanaona kwamba kukamatwa kwake Rotich kuna umuhimu mkubwa kwa sababu yeye ndio waziri wa fedha, ametuhumiwa kwa muda mrefu na aonekana kwamba yeye ni mwandani wa William Ruto. Kwa hivyo wengi wanaona hili swala limechukuliwa vizuri, lakini kuna wale wanaoona siasa katika jambo hili, wanasema kwamba imekuwa kila mara ni vitimbi tu, watu wakubwa wanashikwa, lakini hamna chochote kinachokuwa mwishowe. Na wale walio waandani wa rais, naibu rais William Ruto, kwa mfano seneta wa Elgeyo Marakwet anaitwa Kipchumba Murkomen, amelipuzilia mbali tukio hili na kusema kwamba hizi zote ni siasa tu. Kwa hivyo kwa ujumla, kakangu, ni maoni yaliyo na mirengo miwili.
Na hii ni mara ya kwanza kutokea swala kama hili bila shaka kwa Kenya,
Sidhani kama ni mara ya kwanza, sijui wamaanisha nini kwa kusema mara ya kwanza, maana ikiwa
kwa waziri mwenye wadhifa mkubwa kama huu kukamatwa.
hapo mbeleni kumekuwa kukamatwa ndio, lakini kwa waziri kupatikana ama kuwa mwenye kutuhumiwa na kushtakiwa si mara ya kwanza. Maana tumkumbuka Mama Charity Ngilu ambaye kwa sasa ni gavana wa kaunti ya Kitui akishtakiwa kwa tuhuma kwamba alitumia mamlaka yake mabaya. Tukumbuka mhandisi engineer Kamau ambaye zamani akiwa anasimamia barabara pia akiambiwa kanyaga kando na akashtakiwa. Kwa hivyo swala la leo laonekana ni kubwa kwa sababu ndiyo katika ngazi za uwaziri huyu ni mkubwa mno, kwa sababu yeye ndiye anayesimamia wizara ya fedha.
Katiba sasa inasemaje baada ya waziri kama huyu kushtakiwa?
Kakangu, katiba huku kwetu tangia mwaka 2013 ambapo mwanzo katiba ikisema kwamba katika sura ya 6 ikisema kwamba pindi tu waziri au afisa wa serikali anapotuhumiwa kwamba kafanya jambo la haramu inabidi akanyage kando. Lakini mwaka 2013 ukikumbuka rais wetu Kenyatta na rais mdogo William Ruto wakati wakituhumiwa kwa makosa ya jinai kule ICC, mawazo ya Wakenya ikawa ni kwamba tuhuma peke yake si sababu tosha ya kumsimamisha mtu kazi. Sasa tangia wakati huo matukio mengine yameonyesha kwamba tuhuma tu Kabla mtu haja kutwa kuwa ni mwenye kufanya hayo makosa, si sababu tosha ya kumwambia kwamba aache kazi. Lakini inavyoonekana sasa na zile hamaki zitakapofuatia kukamatwa kwake Waziri Rotich na umuhimu wa jumla wa ile kazi aliyokuwa akiifanya Rotich, maoni yangu ni kwamba huenda labda kukawa ni njia tofauti itakayofuatwa katika hili swala la ufisadi, hususan kumhusu Bwana Rotich.
Tunakushukuru sana Dr. Alutalala Mukhwana, wakili wa Mahakama Kuu kule nchini Kenya. Asante sana kwa muda wako kuzungumza na sisi. Naye hapa naye pia Bravious Kahyoza, mchambuzi wetu wa masuala ya kiuchumi. Bravious, umemsikia Alutalala akiyazungumza hayo. Moja ya jambo aliloliibua na yale yanayozungumzwa na Wakenya ni kwamba hii ni kama danganya toto tu, hakuna kesi yoyote, na kwamba wanafikiri si mapambano hasa ya rushwa, ni kuna jambo chini chini huku la kisiasa. Unalisemaje wewe hili?
Nafikiri mtazamo mmoja utakuwa ni sahihi. Kumbuka kwamba Rais Kenyatta mwaka 2015 alijitokeza mbele ya vyombo vya habari akawasimamisha kazi mawaziri watano. Mmoja wapo ni aliyemtaja Charity Ngilu ambaye sasa hivi ni gavana wa Kitui. Lakini kumbuka kulikuwepo na skendo kubwa ya NYS, Anne Waiguru ambaye ni gavana wa Kirinyaga alisakamwa sana. Lakini rais alisema mimi nifanyeje, nishafanya kila kitu. Katika hotuba ya hali ya taifa mwaka huu tarehe 4 mwezi Aprili, rais alisema kwamba sasa tunaendelea kupambana na kila atakaye hukumiwa, atakayekutwa, sio kutwa tu na hatia, lakini atakaye tafsiriwa kwamba anajihusisha na vitendo vya rushwa atapaswa kuondoka mamlakani. Kwa hivi leo ni rasmi kabisa Rotich kuanzia sasa tunavyozungumza sio waziri tena walau wa fedha kwa tamko lile. Lakini jambo ambalo ni kubwa sana nadhani ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta anajikuta katika wakati ambao ni mgumu sana wakati anaelekea kipindi chake cha mwisho. Kwa hiyo atahitaji kufanya hivi walau kulinda ile heshima yake. Nataka kukuambia kidogo kwa mwaka 2018 Daktari David Ndii, mchumi maarufu nchini Kenya, alifanya tathmini na kuonyesha kwamba urais wa Uhuru Kenyatta na William Ruto kwa miaka mitano ambao wamekuwa mamlakani kati ya 2003 na 2015 wameingia kwenye rekodi ya viongozi ambao walionekana kuiba sana, yani waliokula rushwa sana duniani, wakiwa nyuma ya Sani Abacha mwaka aliongoza 93 mpaka 98 nchini Nigeria akiwa na utajiri wa yani pesa zilizopotea dola bilioni 3.5, akiwa na mwenzake wa Kongo ambaye hapa ni karibu Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu ambaye yeye naye alikuwa na hoja kama zile, pamoja na watu kama Suharto wa Indonesia na yule Fernando wa Ufilipino. Kwa ni kweli kabisa kwamba Rais Uhuru Kenyatta asingependa kuondoka mamlakani akiwa katika hali hiyo. Lakini utajua kwamba amesema hapo wakili Alutalala kwamba huyu ni mwanandani wa William Ruto. Toka mapambano haya yaanze, na hata huyu Kipchumba Murkomen, kiongozi wa wengi ndani ya Senate, alisema kwamba ni sharadi, ni mambo ambayo hayana maana, ni kwa sababu wanaona kama ni kwamba ngome ya William Ruto kuelekea 2022 inaweza kuwa inakanyagwa.
Kahyoza, nilikuwa napitia pitia mitandao ya kijamii hasa Kenya katika swala hili. Wakenya wengi wanadhani kwamba hapa hakuna kesi, atatoka tu huyu kama ilivyokuwa nyuma kwa viongozi wengine wakuu. Unalitizama hilo na wewe hivyo?
Bila shaka, kwa sababu ukitaka kwa kweli kusema kwamba atakuwa na kosa kubwa kama ambavyo wanasema, ni kweli ukiziweka kwenye pesa za Kenya, mabwawa haya yalipaswa kutengenezwa kwa fedha za Kenya bilioni 46, kwa zimeongezeka bilioni 17 ambazo wanasema kwamba hazionekani ziliongezwa kwa sababu gani. Lakini ukweli ni kwamba manifesto ya Jubilee mwaka 2017 walisema kwamba watajenga mabwawa 57 nchi nzima. Watu wengi wanahoji kwamba kwa nini Kimwarer na Arror haya yaliyoko katika bonde la Ufa na sio mabwawa mengine yanayoendelea hivi sasa takriban 21 nchi nzima. Kwa hiyo wanaona kwamba ni hali fulani hivi ya kutaka kutafuta uhalali wa kisiasa. Lakini la pili ambalo ni kubwa ni kwamba kama Rotich alienda kukopa hizo pesa kwa nyongeza ya zile ambazo zilikuwa halisia, bila shaka Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anafahamu jambo hilo lilikuwa linatokea. Kwa hiyo inaweza kuwa ni mchezo ambao unaweza kuwa unajaribu kuoneshwa juu juu.
Asante sana Dr. Bravious Kahyoza kwa mchango wako huo. Ni Dr. Bravious Kahyoza huyo tukizungumza naye kuhusiana na swala hilo la nchini Kenya. Hii ni Azam News. Shirika la Reli Tanzania lipo mbioni kuanza ukarabati stesheni ya Tanga.
Zanzibar huko ajinyonga. Sababu zilizochangia kujinyonga kwa mhandisi wa umeme kwenye meli ya MV Mapinduzi zawekwa bayana.
Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Mimi ni Rose Mrutu, mwenzangu ni Charles Hilary, na sasa moja kwa moja naelekea huko Zanzibar ambapo migogoro ya kifamilia, madeni na hata mahusiano mabaya kazini yametajwa kuwa miongoni mwa sababu zinazoweza kumfanya mtu akadiriki kuchukua maamuzi magumu ya kujitoa uhai hata kujinyonga. Azam News imezungumza na wananchi ambao wanaelezea mitazamo yao juu ya jambo hilo kufuatia mhandisi wa umeme kwenye meli ya MV Mapinduzi 2 Haji Abdal Khatib kukutwa amejinyonga kwenye chumba chake cha kazi ndani ya meli hiyo wakati ipo safarini kutoka Unguja kuelekea Pemba mapema leo asubuhi. Taarifa zaidi na Ali Isa.
Suala la mtu kujitoa uhai ni jambo linalohitaji ujasiri na moyo mgumu ambalo hata kwenye maandiko ya vitabu vitakatifu halikubaliki. Ingawa matukio haya yamekuwa yakitokea mara kwa mara, inaelezwa kuwa zipo baadhi ya sababu zinazowafanya watu kuchukua maamuzi hayo.
Madeni na mambo mengine, kachukua huku, kajaza huku, kafanya hivi, hata anakuja tamaki, ana mambo mengi kajibebesha kwenye kichwa chake. Kwa hivyo anaona fursa bora achukue fursa ya kwenda kujitundika yeye mwenyewe.
Hali ngumu ya maisha iliyokuweko sasa hivi pia inampelekea mtu kuchukua maamuzi kama hayo.
Mapema leo, meli ya MV Mapinduzi namba 2 imelazimika kutia nanga katika bandari ya Malindi mjini Unguja baada ya kukatisha safari yake ya kuelekea Pemba kutokana na kubainika mfanyakazi mmoja wa meli hiyo kujinyonga kwa sababu ambazo hazijafahamika. Katibu Mkuu Wizara ya Miundombinu, Mawasiliano na Usafirishaji Mustafa Aboud Jumbe amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema wamelazimika kuchukua hatua hiyo ili kuwawezesha maafisa mbalimbali kufanya uchunguzi na meli hiyo iweze kuendelea na safari ya kuelekea mkoani kisiwani Pemba.
Ilikuwa imefika karibu na kisiwa cha Tumbatu. Kwa hivyo meli imerudi kama mlivyoiona, na tuliwajulisha jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vinavyohusika, na wameingia ndani ya meli, wametoa mwili wa marehemu, lakini sambamba na hayo wamewaingiza maofisa wengine wanne wa jeshi la polisi upande wa upelelezi pamoja na maofisa wawili wa mamlaka ya usafiri baharini ZMA ili waendelee na uchunguzi.
Ni gari iliyopakia mwili wa marehemu Haji Abdallah ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa meli ya MV Mapinduzi 2 ukiwa tayari umeshapakiwa katika gari ya polisi kuelekea hospitali kufanyiwa uchunguzi na baadaye kukabidhiwa familia yake kwa ajili ya mazishi. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Serikali kupitia shirika la reli Tanzania TLC iko kwenye mchakato wa ukarabati wa stesheni ya treni ya Tanga, ikiwa ni siku chache baada ya kuanza kwa safari ya treni ya mizigo kutoka Tanga mpaka Moshi. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Akizungumza na Azam News, meneja wa usafirishaji wa kanda ya Kaskazini Ramadhani Gumbo amesema kuwa mchakato huo wa ukarabati wa stesheni ya Tanga ni maandalizi ya ujio wa treni ya abiria ambayo inatarajiwa kuanza safari zake mwezi Septemba mwaka huu.
Tuna mpango wa kuanza ukarabati stesheni zetu hizi, mpango ambao utaanza, fungu limeshatengwa, kwa hiyo muda sio mrefu tutaanza kukarabati stesheni zote kuanzia Tanga na kuendelea. Kama mlivyoona Moshi tumesha karabati na stesheni nyingine mbalimbali, Same, Hedaru, Mombo, tutakuja Korogwe, kwa na huku Tanga tutakarabati kabla treni ya abiria haijaanza muda mfupi ujao. Maana haitachukua muda mrefu, treni ya abiria itaanza kuja mikoa ya Tanga na Moshi, Kilimanjaro. Kwa hiyo mpaka Arusha. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi. Unaona je, majengo yalivyo watayaona yamebadilika kabisa muda mfupi ujao.
Kuhusiana na treni ya mizigo kutoka Tanga hadi Moshi ambayo imeanza safari zake hivi karibuni, meneja huyo amesema kuwa wamesha saini mkataba na kampuni ya Tanga Cement kwa ajili ya kusafirisha saruji yao, huku akiendelea na mazungumzo na makampuni mengine.
Tumeshaingia mkataba na kiwanda cha Tanga Cement kusafirisha tani 30,000. Sasa tutaongea na wenzetu wa GBP tujue tunaweza tukasafirisha tani ngapi ambazo wanaofa kwa TRC, kwa sababu mabehewa yako hapa na wateja wengine wa mbalimbali ambao tutaanza kuzungumza nao. Uwezo wetu, treni moja ina uwezo wa kusafirisha tani 800. Kwa hiyo kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wateja wasiwe na wasiwasi, waje tuzungumze. Tutawasafirishia mzigo wao kwa rate ndogo, kwa haraka na kwa wingi kwa mara moja.
Pembeni yangu kama mnavyoona ni matenki ya mafuta yapatayo 73 ambayo yako hapa stesheni kwa ajili ya kupakia mzigo wa mafuta. Kutoka hapa katika stesheni ya Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam News.
Namna sasa tunaungana na Sofia Kilumanga kwa ajili ya utabiri wa hali ya hewa.
Habari ya kutwa na karibu sana katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na matarajio yetu kwa usiku wa leo, maeneo mengi ya nchi kuwa na hali ya ukavu na ubaridi kiasi, huku kasi ya upepo tunataraji utavuma kwa kilomita 50 kwa saa kwa pwani yote ukitokea kusini mwa bahari ya Hindi, na hivyo kuifanya hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa yafikiayo mita 2. Mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo kwa watumiaji wa pwani yote. Na maeneo ya ziwa Tanganyika nataraji kuwa na hali ya vipindi vya upepo mkali kwa usiku wa leo. Tuangazie hapo kesho maeneo ya pwani ya kaskazini ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua, isipokuwa kwa mkoa wa Dar es Salaam ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 31. Na maeneo ya nyanda za juu kaskazini kwenyewe kote tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 29 kwa mkoa wa Kilimanjaro. Maeneo yaliyozunguka kanda ya ziwa tunataraji kuwa na hali ya mawingu yatakayoambatana na ngurumo za radi kwa maeneo ya Bukoba pamoja na Musoma, isipokuwa maeneo ya Mwanza na Shinyanga ambako tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 32 kwa mkoa wa Shinyanga. Magharibi mwa nchi kwenye tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 30 kwa mkoa wa Kigoma. Katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro kwenye tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikifanana kwa kuwa na nyuzi joto 29 kwa maeneo haya. Nyanda za juu kusini ambako hali ya baridi imeshika kasi, kwenye tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha chini cha joto ikiwa ni nyuzi joto 7 kwa mkoa wa Mbeya. Hali ya baridi ni iko juu. Na pwani ya kusini, Lindi na Mtwara, tunataraji vivyo hivyo kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 31 kwa mkoa wa Mtwara. Na huu ndio ulikuwa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Mimi naitwa Sofia Kilomanga, endelea kuangalia taarifa habari.
Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari na sasa tujiunge na Faraja Sendegea kwa makala ya Ufunguo.
Ili mwanafunzi aweze kujifunza na kupata matokeo bora, ni lazima mwalimu awe darasani na afundishe ipasavyo. Lakini kwa baadhi ya shule kuna ushahidi wa kiutafiti ukionyesha kuwa si kila mwalimu huwajibika ipasavyo kwa sababu mbalimbali. Utafiti wa Kufunza chini ya taasisi ya Twaweza wa mwaka 2015 na 16 uliopewa jina la Mwalimu Wangu Yuko Wapi unaonyesha kuwa asilimia 31 na 27 walimu hawapo shuleni. Asilimia 34 na asilimia 32 walimu wapo shuleni lakini hawamo darasani, na asilimia 35 na asilimia 41 walimu wamo darasani.
Walimu wengi sana wanalazimika kufanya kazi zingine nje ya ufundishaji ili waweze kutunisha mifuko yao, kitu ambacho kimsingi hakita wafanya wa concentrate na hiyo kazi yao.
Sababu kama hizi na nyingine kadhaa zimeifanya serikali kuja na utaratibu mpya wa kuwapandisha madaraja walimu kwa kuzingatia tathmini ya utendaji badala ya utaratibu wa kupanda madaraja kila baada ya miaka mitatu.
Yuko mtu hayuko kazini, anachelewa, lakini bado anategemea baada ya miaka mitatu minne lazima atapanda. Kwa hiyo sasa tumekuja na utaratibu mpya ambao sasa upandaji wa madaraja ya walimu hauwezi kuwa mseleleko. Ukienda nchi za wenzetu, kitu kinaitwa piecework, yani malipo kulingana na kazi uliyoifanya, ni kitu ambacho kinachukua na kimewasaidia nchi zingine kwenda mbele zaidi.
Na kwa kweli tunaliona kama ni Ni la msingi sana kwa sababu hata katika serikali pia imechukua utaratibu huo wa kumfanya mwalimu aone kwamba kinachompandisha cheo ni utendaji wake wa kazi na sio kusema tu amekaa miaka miwili, amefelisha wanafunzi, wamefaulu, anapandishwa tu daraja. Hapana. Na kwa kweli tunaunga mkono sana hatua hii ya serikali ya kuona kwamba mwalimu anapandishwa kutokana na utendaji wake, na mategemeo yetu ni kwamba tutaona wanafunzi ambao wanafanya vizuri sana pengine kupita hata katika shule ambazo sio za serikali.
Krista Muta ni mwalimu katika shule ya msingi ya Katuru wilayani Rorya mkoani Mara. Kwake utaratibu huu ni hatua kubwa ya kuelekea matokeo mazuri zaidi.
Mimi naona ni utaratibu ambao ni mzuri. Tulikuwa tujauzoea lakini ni mzuri. Maana kwanza unatufanya tufanye kazi. Kwa sababu mkuu hatakuwa tayari kukupatia maksi wakati anaona hauingii darasani. Lesson plan inaonyesha kabisa umeingia vipindi vichache kuliko vile vinavyotakiwa kwenye ratiba ya shule. Na mwalimu kwa hatakuwa tayari kukupa maksi wakati anaona muda mwingi huwa hauji shule. So kama ni swala la ufundishaji, kuna vipindi ambavyo vinatakiwa vifundishwe kwa wiki, kwa mwezi ni vingapi, kwa mwaka vinaenda vingapi, ambavyo vinahesabiwa kupitia lesson plan.
Lakini hofu ya mwalimu Sylvester Mbadwe ni kwamba viporo vya madaraja ya walimu kwa miaka ya nyuma vitafidiwa vipi ili kuwa na uwiano sawa wa madaraja kabla ya kuanza kwa utaratibu huu mpya.
Sababu huko nyuma madaraja hayajaenda sawa sawa sana, wengine wako nyuma, wengine wako mbele. Nataka kwanza kuwa na msawazo kwamba watu ambao wako nyuma sana wangepandishwa utaratibu wa kawaida. Kuna wengine bila wapanda madaraja labda pengine 2013, 2014, wengine 2012, lakini bado hajapanda.
Mwalimu mwenye ari na matokeo mazuri kwa wanafunzi huifanya shule kuwa chaguo la wazazi kwa ajili ya watoto wao. Faraja Sendegea, na hii ni makala ya Ufunguo.
Hong Kong imebakia katika mshtuko mkubwa baada ya vurugu zilizohusisha makumi ya genge la watu waliovalia vinyago ambao wamevamia stesheni ya treni na kuwapiga waandamanaji wanaoikosoa serikali. Watu hao waliovalia pia mashati ya rangi nyeupe wakiwa na fimbo waliwavamia na kuwapiga waandamanaji wanaopendelea demokrasia pamoja na wapita njia katika eneo la Yuen Long. Hii ni mara ya kwanza kwa ghasia za namna hii kujitokeza katika kipindi hiki cha maandamano. Wabunge wengi wamehoji kwa nini iliwachukua polisi muda mrefu kufika eneo la tukio. Watu 45 wamejeruhiwa katika ghasia hizo huku mmoja kati yao akiwa katika hali mbaya.
Tanzania inatarajiwa kunufaika kwa kupokea takriban watalii milioni 7 kutoka jimbo la Zhejiang nchini China, ambapo tayari wafanyabiashara kutoka jimbo hilo wameshaanza kuja nchini kuweka miundombinu rafiki itakayovutia watalii ikiwemo hoteli na magari ya kubeba watalii. Wafanyabiashara hao wamekuwa nchini ambapo wamekutana na waziri wa mambo ya nje Profesa Palamagamba Kabudi, ikiwa ni matokeo ya ziara yake nchini China yenye lengo la kuimarisha diplomasia ya uchumi kwa nchi hizi mbili.
Na hivyo tabaka la kati, middle class ya China limekuwa, na wale wenye uwezo wa kuwa na fedha ya ziada, inaitwa disposable income, China imeongezeka, na wote wenye disposable income au fedha zaidi ya kutumia, maana yake sasa ndio wanakuja kwenye utalii, na sisi Tanzania tuna vivutio vingi. Kwa hiyo changamoto kubwa tulionayo tulipoongea nao, moja itakuwa ni ujenzi wa mahoteli katika maeneo ya utalii ili kuweza kupokea watalii wengi zaidi. Lakini wao wanasema katika muda mfupi mambo yakienda vizuri, tukiwa na miundombinu, tukiwa na hoteli, tukiwa na magari, wanaamini kabisa katika miaka ijayo wanaweza hata kuleta watalii milioni 7 kuja kuona vivutio vyetu mbalimbali.
Ni waziri wa mambo ya nje Profesa Palamagamba Kabudi. Naam, wakati sasa ni wa mtandaoni, pamoja naye yuko hapa Moses Mohamed.
Asante sana Charles Hilary, na tuna mengi leo katika mitandao ya kijamii, lakini tuanze na ukurasa wetu wa Facebook kuhusiana na kuapishwa kwa naibu waziri wa kilimo Hussein Bashe. Watu wanasemaje? Tunaanza na Hassan Mashauri, yeye anasema hongera sana, Allah akusimamie kwa majukumu mapya. Lakini pia Constantine Nchangwe, yeye anasema uteuzi wako hakika ulichelewa, Uteuzi wako umepokelewa vyema na Watanzania. Ni matumaini yangu utakwenda kuwatumikia Watanzania kwa moyo wako wote, maana siku zijazo tunategemea utakuwa waziri kamili katika Wizara ya Kilimo. Lakini pia twende katika ukurasa wa shirika la habari la BBC. Hili ni shirika la habari la Uingereza. Wenyewe wana taarifa kuhusiana na afisa wa jeshi la Nigeria anaitwa Bashir Umar. Huyu amekuwa gumzo mitandaoni baada ya kuokota kipochi chenye fedha taslim jumla ya shilingi euro 37,000. Hizi kwa pesa za Kitanzania ni zaidi ya shilingi milioni 80. Kisha akazirejesha kwa wanaohusika. Hakika imekuwa ni gumzo kubwa. Lakini pia unamfahamu mchezaji wa zamani wa vilabu vya Manchester United pamoja na Real Madrid, bila kusahau timu ya taifa ya Uholanzi, Ruud van Nistelrooy. Taarifa ni kwamba yuko nchini Tanzania akitembelea mbuga zetu, na kubwa zaidi ni kwamba ameandika Twitter akisema amazing experience, ama niseme hakika imekuwa ni furaha sana kuwepo Tanzania, to see and photograph the beautiful animals, kuwapiga picha wanyama wazuri nikiwa na familia yangu. Kubwa zaidi anamalizia kwa kusema karibu Tanzania. Tunashukuru kwa kututangaza. Lakini twende katika ukurasa wetu wa Facebook pia tukiwa na hii habari inayomhusu huyu ni msanii wa Bongo Flava, lakini pia ni diwani wa kata ya Mwanga Kaskazini mkoani Kigoma. Anaitwa Clayton Chipando maarufu kwa jina la Baba Levo. Amefikishwa mahakamani kwa kesi ya kushambulia askari wa barabarani. Undani wa taarifa hii upo katika ukurasa wetu wa Facebook kujua kile kilichojiri huko mahakamani. Tafadhali tembelea huko uweze kufahamu zaidi. Na tumalizie na Twitter kutoka katika Mtanzania Digital. Ni ya kuhuzunisha kidogo, lakini ndo hivyo. Mkuu wa shirika la kimataifa la nguvu za atomic IAEA Bwana Yukiya Amano aliyekuwa na umri wa miaka 72 amefariki dunia hii leo siku ya Jumatatu Julai 22. Kubwa ni kwamba ilikuwa ni siku yake ya kustaafu kazi. Alikuwa amekusudia kujiuzulu siku ya leo na Mungu amemchukua. Kutoka katika mitandao ya kijamii usiku wa leo ni hayo tu. Tafadhali tuungane tena kesho.
Naam, Tanzania imebahatika kuwa na maeneo mengi ya kihistoria ingawa mengine bado hayajapewa uzito kuyatangaza. Mkoani Mara katika manispaa ya Musoma kuna eneo la bustani linalojulikana kama Bustani ya Malkia. Kwa nini linaitwa hivyo? Huyu hapa ni Augustine Mgendi.
Kamilisha usajili wao, nimetangulia kusema kwamba zoezi hili ni la miezi miwili na tutaendelea kuwa kwenye kanda mpaka tarehe 13. Kwa hiyo tunatarajia
Hili la bustani ya Malkia ni eneo tulivu ambalo mara kadhaa ukifika hapo utakuta watu wamepumzika wakisoma majarida mbalimbali, wakicheza bao na wengine wakiendesha shughuli zao za kibiashara. Eneo ambalo asili yake ya uanzishwaji ni kutokana na kumbukumbu ya kusimikwa kwa Malkia Elizabeth wa Uingereza hapo Februari 6 mwaka 1952.
Pesa za kuendeleza au kuanzisha bustani hii zilitoka Uingereza kwa Malkia Elizabeth, na baada ya hapo aliweka watu waliokuwa wanatunza hii bustani, na kila mwaka fedha, fungu la fedha lilitoka Uingereza likaja hapa kwa ajili ya kutunza bustani hii.
Mzee Enoki Ruembe ambaye amewahi kuwa diwani katika kata ya Kitaji inapopatikana bustani hii ya Malkia amesema matunzo ya sasa katika bustani hii si mazuri ikilinganishwa na historia kubwa ya bustani hii ya Malkia, ambapo kwa sasa imeonekana ni sehemu ya biashara tofauti na awali ilipotengwa na viongozi waliokuwepo wa kikoloni kama sehemu ya kupumzika.
Ilikuwa na mandhari nzuri zaidi kwa sababu kulikuwa na watumishi wa kila siku waliokuwa wanatunza hii bustani. Wakati huo walipanda hii miti, hii miti yote imepandwa mwaka 1953. Mandhari yake iliendelea kuwa katika hali nzuri zaidi, na hii sasa hivi naweza kuona pale kumechimbwa choo. Hii choo haikuwepo, hapakuwa na kitu kama choo, na kulikuwa na fensi ya matofali, mawe yalikuwa yamezunguka. Hata hivi vibanda vyote hivi viko against ya fensi ile ya mawe iliyokuwa imejengwa na DC wa wakati huo kwa niaba ya Malkia wa Uingereza.
Baadhi ya wananchi niliowakuta hapa na wanaopenda kupumzika katika bustani hii wanasema kulingana na historia kubwa ya bustani hii, hatua stahiki zinapaswa kuchukuliwa katika kulinda eneo hili ambalo sasa linaonekana kugeuka kwa kiasi kikubwa kuwa eneo la biashara na si tena eneo la kupumzika kama ilivyo mwanzo.
Kikubwa nafikiri serikali iweke mkazo. Kwanza kwa kuanzia ni kuanza kwa huyo mzee ambaye yupo amepatikana, apewe kipaumbele cha kutoa historia kubwa kwa kuandikwa au kuingizwa kwenye vyombo vya kumbukumbu ili vizazi vinavyokuja vijifunze kutokana na hii bustani.
Na iendelezwe kama jinsi ilivyo, lakini iongezewe, iweze kuboreshwa vizuri, labda pengine na maua chini chini ya majani yawe yameambatana na maua kuweza kupandwa pandwa kila mahala na maua yawepo na nini.
Swala la vibanda la chakula, mimi sioni kwamba kuna haja ya kuondoa, ila ni kuviboresha vile vibanda vya kisasa kwa ajili ya wageni wanaokuja kukaa humu hivi. Tumekuwa tukifurahia, tunakaa tunapumzika, tunaomba vyakula na vinywaji mbalimbali tunakula.
Licha ya bustani hii kuwa na historia nzuri ya Malkia, lakini hadhi yake haiendani na historia husika.
Hili bustani lingeweza kuingizia kipato manispaa yetu kwa kiwango kikubwa sana kama ingeboreshwa zaidi.
Sioni kwamba ni sahihi sana biashara kuweza kuwapo hapa, kwa sababu kwa kiasi fulani inatoa mandhari fulani yaliyoko hapa.
Augustine Mgindi, Azam News, Mara.
Ndio bustani ya Malkia ukienda kule Musoma. Naam, leo tena katika tembea tembea katika jiji la Dar es Salaam, kamera imemnasa yule askari mwenye mbwembwe za aina yake anapoongoza magari, askari wa usalama barabarani. Unamkumbuka Ashraf? Hebu muangalie hapo. Huyu ndo Ashraf bwana, ana mbwembwe kweli kweli, alikuwa anapitisha magari mkono na mguu wake chini anachezesha namna hiyo. Tukamilishe basi taarifa ya habari kwa muktasari.
Mimi Hussein Mohamed Bashe
Nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Rais Dr. Magufuli awataka NEMC kutokuwa kikwazo kwa wawekezaji.
Kwa kweli sikuipenda, sikupenda kuona picha namna ile katika mazingira haya.
Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi asema Makamba kutumia picha yake mitandaoni haikuwa wakati sahihi.
Changamoto kubwa sana zipo kwenye mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya kaskazini.
NEMC yakiri mifuko mbadala haijatumika kikamilifu.
I have today directed the DCI to effect the arrest and immediate arraignment before court of the accused persons.
Waziri wa Fedha Kenya Henry Rotich ahojiwa kwa tuhuma za rushwa.
Basi kwa leo tunakamilisha hapa taarifa yetu ya habari. Ulikuwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapa
Rose Mrutu.
Mshike mshike viwanjani utaipata Azam Sports 2. Usikose kuungana naye Patrick Nyembera hapo kwa taarifa nyingine ya habari, panapo majaliwa ni kesho. Kwa heri kwa sasa.